Cyrus the Great, mtawala wa Irani huyu ambaye alitawala taifa hilo mwaka 539, alitoa hukumu ya kifo kwa mto huu ambao unapitisha maji kutokana tu na farasi wake pendwa kuuawa katika mto huo. Cyrus alikuwa katika vita ambapo kwa bahati mbaya sana farasi wake alikuwa akimpenda sana mwenye rangi nyeupe alitumbukia katika mto ambao unafahamika kama mto Diyala na kisha kufa maji akiwa katika mto huo. Inaelezwa kwamba kitendo hicho kilimkasirisha sana Cyrus na ndipo akatoa adhabu ya kifo kwa mto huo. Ambapo sasa aliamuru mifereji ichimbwe ili maji yote yatoke na kisha mto huo ukauke. Imeelezwa sasa mara baada ya kuwa ametoa hukumu hiyo, katika utekelezaji wake mifereji 360 ilichimbwa na kisha maji yale yakaanza kutoka katika mto huo. Ni moja kati ya habari ambazo zilishangaza sana watu kutokana na maamuzi ambayo aliyafanya mtawala huyu Cyrus the Great. Aliingia katika rekodi za dunia mara baada ya kufanya maamuzi ambayo yalikuwa na utata na hata pengine labda kwa mtu ambaye angeweza kuyafahamu basi angecheka. Sasa hapo utajiuliza, huyu bwana akaona farasi wangu amekufa, sasa na wewe mto na kuhukumu hukumu ya kifo kutokana na kosa la mauaji ya farasi wangu. Utajiuliza, hii dunia ni miamba mingapi ambayo imewahi kupita?